Bwana Jimmy, mambo vipi?
Mambo sio mabaya, mambo mazuri. Karibu.
Shwari.
Unyama mwingi au ndo anasema tubakie na hiyo unyama mwingi.
Kwa nini unyama mwingi alafu ni mtu wa Jangwani?
Ah, sio masuala ya mpira, unyama mwingi kwenye biashara yangu. Kwenye mpira hakuna unyama.
Bwana, timu yako sasa hivi inaenda kwenye michuano ya kimataifa. Lakini kabla ya kwenda kwenye michuano ya kimataifa, kwanza jana kimetoka kikosi cha timu ya taifa. Timu yako imetoa wachezaji 7. Hili wewe unalizungumziaje?
Well, kwanza lazima tuipongeze klabu ya Yanga kuanzia uongozi mpaka wachezaji, kwa maana ya siku zote wanasema kila aliye bora anapaswa kutunukiwa, sio? Na hiyo kucheza kwenye national team ni heshima kubwa. Sasa national team ilivyo inahitaji wachezaji ambao wamekamilika na kwa wakati huo wana perform vizuri, lakini vile vile wameweza kuisaidia timu yao iweze kupata mafanikio fulani. Sasa ukiangalia kwa msimu ulioisha na hata msimu huu mwelekeo wake jinsi unavyoonyesha, klabu ya Yanga ndio ipo kwenye fomu. Wachezaji wanapata matunzo mazuri, wanakula vizuri, hawana pressure, wanapata mishahara kwa wakati. Kwa hiyo kila anapoingia uwanjani ana perform. Namba zao wote walioitwa kwenye national team inaridhisha. Kila mmoja wapo ukimgusa namba yake huwezi ukaifananisha na mchezaji mwingine yoyote. Kwa hiyo lazima wawepo kwenye national team kwa sababu hiyo. Lakini hata mifumo, tunaenda kucheza na Algeria. Yanga imetoka kucheza kule kule Algeria finali. Lazima upeleke watu ambao wana uzoefu na lile eneo, mazingira wanayafahamu, uwanja wanaofahamu, wanakuwa sio wageni. Kwa hiyo kuitwa kwa wachezaji wale kwenye national team ni heshima kwa klabu Yanga, na huu ndio uwekezaji ambao tulikuwa tunasema itafika muda tutaona aibu, lakini national team itakuwa na wachezaji wengi zaidi wanaotoka Yanga. Na hata kwenye kuanza unaweza kukuta kuna kipindi nadhani ilikuwa ni Barcelona, no, Hispania, wachezaji asilimia 90 wa Barcelona walikuwa wanacheza wapi? Wanacheza timu ya taifa, isipokuwa ubora wao wachezaji ndio utaamua nani aitwe na nani acheze. Sasa yeye leo hii kwa mfano kwenye eneo la nyuma, haya timu yetu mpaka sasa imeshinda goli 10, sawa, haijafungwa. Wewe unaenda kuchukua ukuta gani?
Lazima uchukue ukuta.
Lazima utauchukua. Nenda kwenye viungo, nenda kwenye washambuliaji. Ukimwacha John Bocco ambao kwa wachezaji wa ndani ambao wana namba nzuri ni John Bocco na Mzize. Aidha umchukue John Bocco, umchukue Mzize au wachukue wote. Hakuna tena mwingine kwa msimu ulioisha na hata sasa hivi ukiangalia mwelekeo wao. Si umenielewa? Kwa hiyo mwisho wa siku wengine watalalamika tu, ndio hiyo tunasema kukiwa kuna mganga kwa jirani yako au mtaani kwenu kukiwa kuna mganga, si ndio? Hawezi kuwa na wateja pale pale mtaani. Lazima wateja wake watatoka mbali. Wa mtaani si wanaona aibu, lakini vile vile wa mtaani watakuwa wanamchukia, watamhisi kama anawaroga. Kwa hiyo hata sisi kwamba kwa sababu tuna timu nzuri, tuna wachezaji wazuri, wengine hawawezi kufurahia, watakuwa wananuna, lakini hii ni national team, tunapaswa wote tuungane, tuwe kitu kimoja. Mechi tunaenda kucheza ni ngumu. Ukiangalia aina ya timu tunaenda kukutana nayo, asilimia kubwa ni wachezaji warefu waliokuwa kule nyuma, lazima uweke striker ambazo ni warefu. Lakini angalia wale mawings, unaona Yanga ilivyocheza na wale USM Alger hapa, walikuwa threat zaidi ni eneo la pembeni, mawinga wake. Uwezo kumweka Kapombe na Shabalala kule, kwa sababu wao wakienda kupiga cross wanachelewa kurudi. Ukichelewa kurudi wale Waarabu wana tabia kuishia kati wings zao. Manake wewe upo kule, mwenzio tayari kashakushambulia, tunafungwa. Na hii mechi hatuhitaji kufungwa. Kwa hiyo mwalimu amechagua wachezaji waliokuwa wazuri, wachezaji waliokuwa bora. Kwangu mimi wale sasa ndio national team.
Tulikusanya pointi 3 kwenye hili kundi. Lakini wale tuliwafunga wale wakasema kwamba mmetufanyia mambo ya hujuma hivi na hivi, tukienda Uganda sisi tunaenda kuachia tu. Nafasi ya Taifa Stars kuelekea kwenye michuano hii kufuzu AFCON unaiona wapi?
Kwanza nikwambie kisaikolojia yule kiongozi aliyeongea vile alikosea pale total, kwa sababu kwanza mpira wa miguu hauruhusu kupanga matokeo, na kwa sababu umeshaongea manake even CAF jicho lao sasa litakuwa kwenye mechi yetu, litakuwa kwenye mechi hiyo, ili waone kile ulichokisema ni kweli kinachoenda kufanyika. Kwa hiyo ikitokea kimefanyika kweli, yule manake automatically anafungiwa kujihusisha na masuala ya mpira kwa sababu amepanga matokeo. Kwa hiyo nakwambia wao ndo wana mechi ngumu kuliko sisi. Si umeelewa? Tunacheza na timu ambayo imesha qualify, tunajua hawana ushemeji wa Arabu, hata kama wamekwisha qualify lakini wanahitaji matokeo kuweka heshima. Lakini sisi tuna timu iliyokuwa bora. Wanaenda kucheza na Yanga. Yanga ambayo ilimfunga USM Alger, spirit ile ile wanakuja kuikuta kwenye national team. Si unanielewa? Unaelewa point yangu kwamba Yanga imeenda kule imecheza kwenye national, kwenye club level imeweza kufanya vizuri. Watu wameona leo national team inaenda kwenye uwanja ule ule. Kuna huo mzigo kwamba Yanga hapa iliwahi kufanya vizuri, ni timu ya nyumbani, na sisi national team lazima tufanye vizuri hapa.
Kwa hiyo mwisho wa siku tunaenda kupata matokeo.
Bwana, Young Africans inaenda kwenye mchezo wa kutafuta kwenda kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa. Ni muda mrefu sasa hamjainusa kabisa hiyo hatua ya makundi ya klabu bingwa. Kwa ubora wa Yanga na jinsi ulivyoiona, unaiona ikitoboa mbele ya Wasudani na msimu uliopita mna kumbukumbu mbovu?
Tuna mechi ngumu sana. El Merreikh ni timu nzuri, ipo kwa muda mrefu sana. Kwa muda mrefu sana hasa kwenye michuano ya kimataifa. Lakini hofu yangu ni kwamba sasa hivi Sudani kama unavyoiona kidogo haipo vizuri sana kwenye upande wa ranks za mpira. Kwa hiyo wameshuka kidogo, lakini ni timu yenye uzoefu kwenye mashindano haya makubwa. Kwa hiyo tutakuwa na mechi ngumu, lakini kwamba sisi tuna timu ambayo historia yake tulishaonja fainali. Na sasa hivi ukiwatazama focus viongozi wachezaji wanataka kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, club bingwa level. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huku lazima tufanye vizuri, na ili tufanye vizuri lazima tumfunge El Merreikh. Kwa hiyo tutamfunga tu, hakuna namna yoyote. Tutapata matokeo hapa na huko. Na mimi niseme kwamba kwa sababu tuna Diarra, kwa sababu tuna Kwasi yao yao jeshi, kwa sababu tuna Nzengeli, kwa sababu tuna Pacome, hii mechi tunakwenda kushinda kwa goli nyingi.
Ahmed Ally amesema hivi kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Power Dynamo, wanatafuta mechi mbili za kirafiki na timu kubwa. Watu wakamshauri ombeni maombi mchukue Dar es Salaam Young Africa ni kipimo tosha. Amesema kwamba hatuwezi kucheza na watu wenye malengo ya kufika hatua ya makundi.
Aha, ni mtu ambaye kwanza niseme tu Ahmed Ally amezungumza kwa menajili ya utani. Lakini tukija kwenye mpira, sasa mimi ni mwalimu wa mpira, kwamba ili Simba aweze kufika anapopataka lazima kwanza awe na uwezo wa kuifunga Yanga, awe na uwezo wa kuizuia Yanga isichukue ubingwa, isichukue makombe, sawa, kitu ambacho yeye hawezi. Umeelewa? Usihesabu kwenye zile penalti ambazo hazina mwenyewe, tuwecheze kwenye dakika 90 ifunge, hawawezi. Hilo la kwanza. Sasa hivi Simba ukiitazama inavyocheza imeruhusu magoli. Anashinda lakini pamoja vile vile na yeye anaruhusu magoli. Maana ni timu ambayo inafungika. Yanga haruhusu magoli, ni timu ambayo ni ngumu kuifunga. Unaona hapo. Kwa hiyo ilikuwa ni kipimo kizuri kama kweli wao wanataka kufika mbali. Ilitakiwa wajipime kwa Yanga. Sasa Yanga kafika finali kwenye Confederation. Yeye kaishia robo kwenye Champions League. Kwa hiyo maana yake ili aweze kujua utamu wa finali na endurance yake lazima kwanza aanze kumalizana na timu za hapa ndani, kitu ambacho sisi tuliweza kushinda kwa unbeaten, kuchukua ubingwa kwa unbeaten. Lakini huo ni uoga, anaogopa. Hivi wewe katika hali ya kawaida unaona mwenzio anapigwa vibao vitano utakubali? Katika mimi ninavyojua mimi tangu nizaliwe, hakuna hata usio ugonjwa mmoja, hata magonjwa akawa mawili, hakuna daktari anayekushauri ukanywe vidonge 10 au 5 kwa siku, atakuua. Kwa hiyo Yanga inachokifanya ni kutengeneza mauaji. Unawapa watu dozi ya goli 5, ukigeuza kuwa vidonge itakuwaje? Si unaenda kusababisha maafa. Kwa hiyo wanaogopa hiyo dhama ya magoli matano matano. Na sisi sasa hivi tulishasema yoyote anaingia kwenye mfumo anakula goli 5, yeye ni lazima. Tunatamani kuona kwamba tunamaliza ligi tukiwa na goli 100, 200, umeelewa? Haijawahi kutokea na inawezekana. Kwa hiyo waje Avic Town. Uzuri wa Avic Town hajai mtu kufungwa goli chini ya 3. Kwa hiyo waje Avic Town, waje kufanya mazoezi, tuwapige goli nyingi, wajue matatizo yao ya timu yao, mapungufu yao yako wapi. Tunavyoeleza kwamba kina Kapombe wana mapungufu, wakija kwa siao yao watawaonesha, wakina Pacome watawaonesha. Huo ni uoga. Waje, sisi pia sasa hivi tunahitaji mechi ya kuelekea mchezo wetu. Waje tujipige sisi wao na sisi tujipime.
Unaiona wapi Simba Sports Club?
Kwa Power Dynamo, mimi niseme leo kweli. Kwa Power Dynamo jinsi ninavyoiona, mechi haitakuwa ngumu kwao. Haitakuwa ngumu, nisiwe muongo. Kwa Power Dynamo haitakuwa ngumu. Ni wao wenyewe, kwa sababu wao pia wana asili ya kufungwa kwenye mechi nyepesi. Waliwahi kucheza na UD Songo, mechi ambayo tuliona ni nyepesi, wakaondolewa. Waliwahi kucheza na timu za Afrika Kusini 2, wakaondolewa. Kwa hiyo wao hawajawahi kucheza vizuri kwenye timu nyepesi. Ila kwenye zile timu ngumu wana namna ambavyo wao wanazitumia, sijui wanafanya nini. Sawa, kwa hiyo hii kwa mimi ninavyoitazama kwenye makaratasi sio timu ngumu kwao. Kwa hiyo wao washindwe wao. Umeelewa? Naongea hapa kifootball, nimeitazama Power Dynamo jinsi inavyocheza. Mechi ya mwisho ametoka suluhu, sawa? Nimeangalia jinsi ilivyocheza, pamoja kwamba Simba ina mapungufu, lakini ukiangalia bado nawapa nafasi. Wanaweza wakafanya vizuri. Wakishindwa ni uzembe wao, kwa sababu mwalimu wa kubadilisha matokeo ndani ya mechi hawana mwalimu huyo. Sasa kama mwalimu wao akienda na hizo approach, wanaweza lolote linaweza likatokea.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru.
Bwana, huyu ni Jimmy Kindoki, tulikuja kupiga naye story hapa na wamesema kwamba watani wao wasipofuzu hatua ya makundi Wao wataonekana ndio wazembe katika hatua hii, kwa sababu Power Dynamos wao ni kibonde kwa Simba. Mimi naitwa Morris na hii ni Kishamba Media.